Mimi Clement. Sisi tulikuwa tunafanya kazi, tunapakia scrap hapa. Ikatokea kama sit kama sitofahamu fulani ikatokea. Ile jiko kweli kabasti. Baada ya kubasti ndio ikatokea hichi hapa kitu tunachokiona. Hatujui chanzo cha hichi tatizo, lakini ndio kitokea ndio hichi hapa.
Alex Yohana. Ya tukio hili limenikuta kidogo, niko mbali nalo. Sasa wakati niko mbali, ghafla nikasikia mlipuko. Sasa ule mlipuko kuangalia juu ni bati tu zikawa zinapepea kule juu, baadaye moshi, baadaye kufika hapa ndo nakuta kama hii hali unavyoona hivi.
Mimi yangu naitwa Deodatus Tadeo. Mimi nilikuwa hapa, nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa napeleka jiko, bahati mbaya kuna mmoja alikuwa anamwaga hapo uji, mimi watu kinasanuka juu. Sikujua chochote kinachoendelea ni nini.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Diana Anatori, ni daktari wa magonjwa ya ujumla katika idara ya magonjwa ya nje na dharura. Mnamo saa 10 jioni tulipokea majeruhi kama 40, ambapo walikuja wengi wao walikuwa wanalalamika kwamba wanapata shida za kupumua, wengine walikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili, ambao walisema ni baada ya kupata mlipuko kwenye kiwanda ambacho walikuwa wanafanya kazi.
Na hali zao zikoje na wangapi wanahitaji labda kufanyiwa upasuaji au wamepata maumivu makali?
Kati ya hao majeruhi 40 ambao tuliwapokea baada ya kuwapitia haraka haraka, kama majeruhi 7 walikuwa wako katika hali mbaya. Yeah. Na kati ya hao 7, watatu walihitaji vipimo vya x-ray. Kuna mmoja, wawili walihitaji vipimo vya x-ray za miguu, mmoja alihitaji x-ray ya mkono kwa sababu alikuwa analalamika alianguka akaumia mkono bega la kulia. Na hao wengine ilikuwa ni miguu, mmoja wa kushoto, mwingine wa kulia.
Kwa jina naitwa Boniface Elisha. Ndo nani maji alijua maji kuna nyaya zilipita kwenye maji. Sasa hizo nyaya juu kipindi anamwaga huyo moto ziligusana juu na nini ikalipuka. Ilipolipuka sasa hapo tukakosa mwelekeo, ikawa giza tu humo ndani, yaani hakuna kuonana. Ndio ikawa nimezungumza sasa ya maji yanayomwaga chini. Ndio.
Ndugu wanahabari, habari za jioni. Muda huu tuko hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure kufuatia ajali ya mlipuko katika kiwanda cha Nyakato Steel Mills. Mlipuko umesababisha majeruhi zaidi ya 40. Katika eneo la tukio tumeona baadhi ya maeneo katika jengo hilo yameharibika ikiwemo vioo vya madirisha kufuatia mtikisiko mkubwa ambao umejitokeza hapo. Na katika ile production area yenyewe pia ilivyo inaelekea kwamba au tumeona eneo hilo limeharibika vibaya na yale material ambayo yalikuwa yameshazalishwa vile vile yameharibika. Kwa kuna uharibifu wa mali katika eneo la kiwanda karibia diameter ya mita tuseme hazipungui 10 kutoka pale katika kiwanda, katika eneo la tukio. Katika uchunguzi wa awali tumeambiwa kwamba katika eneo la uzalishaji kinu kimojawapo kimelipuka baada ya kitu ambacho hatujafahamu ni kitu gani kusababisha mlipuko huo. Vijana wetu wa upelelezi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO bado wako katika eneo la tukio ili kuweza kubaini hasa ni kitu gani kilichosababisha mlipuko katika kinu cha kuyeyushia vyuma pale Nyakato Steel Mills.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.